Siku ya Ijumaa ya Julai 9 mwaka 2020, watu wengi mlikuwa mnatarajia kuona album mpya ya Sarkodie ikitoka, star wa muziki wa hip hop kutokea nchini Ghana. Sarkodie kupitia ukurasa wake wa Instagram Aprili 20 mwaka 2021 aliannounce kwamba anakuja na album mpya ambayo kwenye posti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka cover ya album yake ya No Pressure, alafu chini akaweka caption kama unavyoiona hapo cover yenyewe ilivyo, alafu chini akaweka caption ambayo inasema fungua semi No Pressure funga semi album out tarehe 9 mwezi wa 7 2021. Akawataga jamaa kama Davido Town Hill na pamoja na C Kev. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa mashabiki wa Sarkodie kujua kwamba Julai 9 mwaka 2021 kutakuwa kuna album mpya kutoka kwa Sarkodie. Sarkodie hakuishia hapo tu, akaendelea kuipromote albamu hiyo, na kama unakumbuka vizuri, kupitia YouTube channel yake Sarkodie aliweka No Pressure Album Listening by Audiomack. Ilikuwa ni Juni 21 mwaka 2021. Yani hii ilikuwa ni listening party fulani hivi inasikilizwa kule Audiomack. Unajua watu wa Audiomack walikuwa wanasikiliza ngoma pamoja na watu mbalimbali ambao walikaribishwa kwenye nyumba ya Sarkodie kwa ajili, unajua hili ni listening party kama ilivyo kwamba album ya RJ the DJ The Changes album watu walisikiliza kwanza na baadaye ndipo zikaachiwa ngoma baadhi kutoka kwenye albamu hiyo. Na Juni 29 mwaka 2021 aliachia No Pressure Convo. Yani Convo ni kama msafara hivi, so hii ni No Pressure, safari ya No Pressure. Ili ilikuwa ni kama trailer tu ambayo aliiachia Sarkodie mwenyewe kupitia ukurasa wake wa YouTube. Baadaye Sarkodie kabla ya kufika Juni 29 ama Juni 21, ilikuwa ni Juni 3 aliachia kwa mara kwanza moja ya wimbo ambao utapatikana kwenye album yake ya No Pressure, wimbo ambao umefanya na Kwesi Arthur, jamaa ambaye kwenye ngoma fulani hivi kama Pilolo Akwaba yumo humo ndani. Ngoma hii inaitwa Coachella. Sarkodie na Kwesi Arthur waliachia ngoma inaitwa Coachella, ilikuwa ni Juni 3 2021, ilikuwa ni audio, na baadaye Sarkodie akaachia Coachella video, ilikuwa ni Juni 3 hiyo hiyo mwaka 2021. So ilitoka audio na video in the same time, lakini masaa yalitofautiana kama masaa matatu hivi. Lakini leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Sarkodie ameweka chapisho. Hii ni kama poster, kitaalam tunaita press release. Press release hii ni kama barua inatoka kwa msemaji wa timu fulani, yani kama vile mnavyoona kwenye ukurasa wa Instagram wa msemaji mkuu wa serikali, ile ndio inaitwa press release. Ndivyo ambavyo Sarkodie ameiachia pia, na press hiyo release ya Sarkodie inawapa taarifa mashabiki wa Sarkodie kwamba Juni 9 mwaka 2021 sio siku tena albamu yake itaachiliwa, lakini albamu yake ya No Pressure itaachiliwa mwaka 2021 Julai 30, yani mwisho wa mwezi huu ndipo albamu itaachiliwa. Mbali na hayo yote, hakutaka tu Julai 9 mwaka 2021 iende hivi hivi kwa mashabiki zake. Sarkodie ametoa ahadi kwa mashabiki zake kwamba Ijumaa hii ya tarehe 9 ataachia nyimbo. Yani hii itakuwa ni kwa ajili ya shukrani tu kwa mashabiki zake kwa kumsubiria kwa muda mrefu aachie album, lakini album imefeli. Hii inaitwa U Updates, mimi naitwa Grand Peace Raphael.